Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ilivyokuwa mimi ni mwenyeji, nilipaswa mimi ndo nisikilize zaidi, lakini amri imetoka kwa wenye shughuli, lazima nitimize. Kwenye kusikiliza kuna faida. Kuna mtu alisema, when you speak you are only repeating what you already know, but if you listen you must learn something new. Ukizungumza unarudia kile kile unachojua tu, lakini ukisikiliza unaweza kujifunza kitu kipya. Miaka mingi sana iliyopita, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba anaitwa Anjasha, alimwambia rifqan bil qawarir. Alikuwa anaongoza ngamia, na waongozaji wana kawaida ya kuimba. Kuimba kule kwa mapokezi mawili tofauti ulifanya ngamia kwenda haraka sana, na kwa hivyo Mtume akamwambia apunguze, kwa sababu ngamia yule wale aliyowabeba wanawake hawawezi vishindo hivyo, apunguze, afanye taratibu. Mapokezi mengine, sauti yake ilikuwa nzuri sana, aliambiwa apunguze kwa sababu sauti itawaathiri wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafananisha na chupa. Maana yake nini? Maana yake tunamwambia bwana harusi, tunajiambia na sisi kwamba alichokikusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hisia lazima zilindwe. Na leo wataalamu wanasema mwanamke akipatwa huzuni na mwanamme, kwa mwanamke huzuni inachukua muda mrefu kuondoka kuliko mwanamume. Kwa hivyo tunamwambia bwana harusi achunge hisia za mkewe, na hisia zinaumizwa kwa maneno au vitendo, lakini jeraha la hisia linaumiza zaidi kuliko jeraha la mwili. Ndio maana sahaba Aus bin Samit aliposema maneno kwa mkewe yakaumiza hisia zake, Mwenyezi Mungu akateremsha aya na maneno makali kuzuia kwamba tabia hiyo isifanyike. Tukapata mwanzo wa sura inaitwa Qad Samia. Hisia za Mama Aisha zilipoumizwa kwa kusingiziwa, Mwenyezi Mungu akamsafisha mwenyewe kuonyesha uzito wa hisia. Kwa hiyo bwana harusi awe makini, au nikwambie uwe makini kile unachokisema, yale unayoyafanya kwa mkeo, usije ukaumiza hisia zake wewe ukawa hujui. Na inawezekana kwa mfano mdogo tu, unaangalia TV, katokea binti kule mzuri sana, ukasifia mbele yake, unaumiza hisia zake. Rifqan bil qawarir, chunga hiyo. Jambo la pili, wataalamu leo wanasema kuna tofauti kati ya smiling na frowning. Ukitabasamu inatakiwa misuli 26 kwenye sura yako ikivimba ndio umetabasamu. Ukinuna ni misuli 62 kwenye sura yako ikivimba ndio umenuna. Kwa hiyo nimwambie bwana harusi na sisi sote, itakuwa ni jambo la ajabu sana iwe rahisi kutunisha 62 kuliko 26. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndoa ya kheri, ya baraka, ya masikilizano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.